Na wakati mwingine unapotaka kuwa na mtoto mwenye maadili mazuri, ndugu yangu, inabidi ujiangalie, ujitizame, na wewe una maadili gani? Leo baba, wewe ni mvuta sigara, unavuta sigara mbele ya watoto, unategemea mtoto kesho awe nani? Wengine mnavuta bangi, wengine wanalewa, yani unafanya mambo ya maajabu mbele ya watoto. Na mshairi anatuambia, idha kana rabbul baiti bidufi dhariba fashimatu ahli baiti kullihim raqs. Yani mtu ukitoka ndani unakwenda unapiga dufu au unapiga ngoma, unategemea watoto watatoka nyuma wanakuja wanaicheza ile ngoma. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, tujiangalie pindi tunapokuwa hata katika majumba yetu. Eleweni kama Ibilisi katika kuwaharibu watoto anapitia katika njia ima ya kukufanya ughafilike au njia ya kukufanya wewe ni mwenye hasira. Unamkuta mtu anapoingia nyumbani kwake anakuwa ni mwenye hasira, huku barabarani alikuwa ni mwenye kucheka sana, ni mchekeshaji mzuri sana, alafu anapoingia nyumbani kwake hacheki na watoto, hacheki na mke, wakati mwingine hata TV hakuna anayegusi remote isipokuwa yeye peke yake. Yani mtu anapoingia ndani watoto wanaanza kutafuta, kila mmoja anatafuta pa kuingilia. Huu ni ulofa, huu ni ushenzi. Unapasa kuwa na tabia nzuri, na tabia nzuri kwa familia yako. Unapasa kuwa mpole kwa familia yako ili waweze hata kukusikia pindi utakaposema. Wakati mwingine unapojifanya wewe ni mkali, unasema kwa ukali, wanakutizama, kisha ukiwapa tu mgongo wanatizamana kwe kwe kwe, wanakwisha wote. Umefanya nini? Yani mpaka unapoingia kumeletwa jamani, kumeletwa, kumeletwa, kumeletwa. Wanakusema kama lofa lofa, wewe unaona wanakuokopa, hawakuokopi. Maskini ya Mungu. Ndio pale ukisafiri, jamani nakwenda kwa heri, unasikia jamani ufanya hata mwaka huko. Ndio vizuri. Watu hawana hamna weye, hawana hamna weye. Fanya jitahidi, watu wa nyumbani kwako wawe na hamna wewe. Unamsikia mtu kabisa, mimi ni mkali, mimi ni mkali nyumbani kwangu. We ni mbwa. Mimi ni mkali, we ni mbwa. Kama we ni mkali basi we mbwa. Jipe hiyo sifa. Acha kuwa na tabia mbovu kama vile hizo. Mtume amehusia akasema, mtu aliyokuwa bora yule mtu aliyokuwa bora kwa familia yake. Leo unamkuta mtu hataki kuwa bora kwa familia yake, anakwenda kuwa bora nje. Unakutana vikao vya nje, hawajamuona, hawajacheka, mpaka wanapiga simu, fulani uko wapi? Tumeboeka, hatucheki, nakuja. Akifika anawachekesha watu, alafu nyumbani kwake anajifanya simba. Acha ulofa,